Asante sana Angela Matayo kwa taarifa hiyo. Baada ya wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kusogeza mbele kusaini mkataba wa biashara kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Ulaya, aliyekuwa katibu mkuu wa jumuiya hiyo Balozi Mwapachu amesema mkataba huo ulikuwa na utata tangu mwanzo wake na kutaka busara itumike kunufaisha pande zote.
Jumuiya ya Afrika imeonekana kukua zaidi tangu kuanzishwa kwake ikiwa na nchi tatu na sasa kufikia nchi sita ambazo ni Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Sudani Kusini. Kumekuwapo na mikataba mingi ambayo Jumuiya ya Afrika Mashariki imeridhia na kusaini, lakini tangu kutambulishwa kwa mkataba wa kiuchumi baina ya Jumuiya ya Ulaya na jumuiya hii kumeonesha kuwako kwa mvutano wa kimaslahi baina ya jumuiya hizi mbili. Na hii ni kutokana na hali ya kiuchumi miongoni mwa nchi wanachama, hasa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutofautiana. Mwenyekiti wa jumuiya hii Daktari John Pombe Magufuli, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametangaza kusogeza mbele kusainiwa kwa mkataba huu mpaka mwezi Januari 2017 watakapokuja na jibu la pamoja. Je, muda huu unakidhi kujadili hili? Nakutana na aliyekuwa katibu mkuu wa jumuiya hii Balozi Juma Mwapachu anatueleza.
La forodha ni Customs Union, na tunatakiwa kufanya kazi kwa pamoja katika masuala haya ya mikataba ambayo yanahusiana na biashara. Mmoja wetu akichomoka wakabakia wale wachache, kwa kweli soko la forodha linaathirika. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni uamuzi wa busara ambao Rais Magufuli ameuchukua wa kusema kwamba hapana, ngoja niwe na wenzangu katika swala hili ili tuweze kukamilisha.
Lakini hili linatokea ikiwa tayari nchi ya Kenya na Rwanda wakiwa wamesaini mkataba huu. Je, hili linaleta taswira gani kwa jumuiya hii?
Lakini inavyoonekana ni kwamba sio Tanzania tu, African Development Bank, hata Umoja wa Nchi za Kiafrika wamekuwa na wasiwasi kuhusiana na kwamba kama mkataba huu unawezesha nchi za Kiafrika ambazo zinataka kuingia katika mfumo wa kujenga viwanda au katika utaratibu wa kujenga viwanda kwamba huu utaratibu huu wa EPA hautaathiri ujengaji wa viwanda, kwa sababu unafungua soko lako kwa bidhaa ambazo zinaingia duty free kutoka European Union. Sasa inawezekana kwamba bidhaa zile kwa kweli zikaweza kuathiri kukuza viwanda. Kwa hiyo nafikiri serikali hasa ya Rais Magufuli ambayo toka ameingia wao ndio wamekuwa na hii strategy ya kutaka kujenga viwanda kwa haraka haraka, wamekuwa na wasiwasi kwamba labda kusaini mkataba kunaweza kukaathiri huo utaratibu wa kujenga viwanda. Kwa hiyo wamekuwa wakisubiri kwamba wakutane na wenzao ili waweze kujadiliana, je, tunaweza tukapata muda zaidi wa kuweza kuzungumza na European Union kuona kama kuna vipengele fulani fulani ndani ya huo mkataba ambavyo vinaweza kuangaliwa upya, hasa katika ile maeneo ambayo Tanzania wanaona kwamba viwanda ambao wanataka kuvijenga hivi sasa, hasa viwanda katika maeneo ya tunaita value addition, katika kuongezea thamani katika mazao ya kilimo, hayataathirika.
Kusogezwa mbele huku kunaweza kunusuru Kenya katika kukandamizwa kibiashara na nchi za Jumuiya ya Ulaya.
Magufuli ameona jamani, tusije tukamweka Kenya au tukaweka Kenya katika mahali ambapo wataathirika. Na Kenya kwa kweli mauzo yao makubwa ya maua na mboga mboga yanawahusu wakulima wadogo wadogo Kenya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utakuwa unawaumiza wananchi wadogo wadogo kule Kenya. Nafikiri ndio hapo imefanya kwamba Rais Magufuli, pamoja na kwamba serikali ilikuwa imetoa ya Tanzania imetoa msimamo kwamba hawatasaini, wameona kwamba hilo pengine silo neno la kutamkwa hivi sasa, ila patokee muda wa miezi mitatu ili kwamba nchi zote tano, sasa itakuwa sita, ziweze kuzungumza tena na EU kuona jinsi gani ambavyo wote kwa pamoja sasa wataweza kuingia katika huu mkataba.
Makrina Siovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, ni taarifa yake Makrina.